Nimshukuru Mungu kwa uwepo wake na wingu la neema ambalo limetulia katika haya madhabahu na katika ukumbi kwa tangia asubuhi. Wala si lichukulii kama jambo tu la kawaida. Langu la kusema ni kwamba tu Mungu wetu anastahili. Nimshukuru pia na mchungaji kwa ili nafasi la kulishiriki neno lake. Na kichwa changu adhuhuri ya leo ni ya kwamba sisi ni watu wa Mungu. Bwana wetu apewe sifa. Sisi ni watu wa Mungu. Sijui kuhusu wale wengine, lakini nina habari njema kwetu ya kwamba sisi ni watu wa Mungu. Na ningelitaka tuangalie katika ile Zaburi ya 113 kuanzia mstari wa 4, maana ni ya maana pia tu kama sisi ni watu wa Mungu tumfahamu kwanza Mungu wetu ni wa jinsi gani. Tunaweza tu kuanzia pale mstari wa kwanza na tunaweza kusoma pamoja. Haleluya. Enyi watumishi wa Bwana, sifuni, lisifuni jina la Bwana. Jina la Bwana lihimidiwe tangu leo hata milele. Toka mawio ya jua hata machweo yake, jina la Bwana husifiwa. Bwana ni mkuu juu ya mataifa yote, na utukufu wake ni juu ya mbingu. Ni nani aliye mfano wa Bwana Mungu wetu aketie juu, anyenyekeaye kutazama mbinguni na duniani? Umwinua mnyonge kutoka mavumbini na kumpandisha maskini kutoka jaani, ili amketishe pamoja na wakuu, pamoja na wakuu wa watu wake. Umweka nyumbani mwanamke aliyetasa, awe mama ya watoto mwenye furaha. Tunaweza kurudi pale katika mstari wa 4. Bwana ni mkuu juu ya mataifa yote, na utukufu wake ni juu ya mbingu. Na huyu Mungu ambaye nimesema sisi ni watu wake ama sisi ni wanawake, hivi ndivyo alivyo. Ni sharti tufahamu kama sisi tunajiita watu wa Mungu, huyo Mungu wetu ako jinsi gani. Kama vile tu tunajiitanisha na majina za baba zetu na tunawaelewa na tunawajua wao wako jinsi gani, wako na uwezo kiasi gani, ni mambo yepi ambayo wanaweza kuyafanya, ni mambo yepi ambayo hawawezi wakafanya. Hivyo basi hatupasa tumuelewe huyu Mungu ambao sisi tunasema sisi ni watu wake ako jinsi gani. Na hivi ndivyo Mungu wetu alivyo. Biblia inasema ya kwamba yeye ni mkuu juu ya mataifa yote na utukufu wake ni juu ya mbingu. Na hivyo ndivyo Mungu wetu ambaye ni baba yetu alivyo. Bwana wetu apewe sifa. Ningelitaka pia tuangalie mstari katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati kifungu cha 4. Ningelitaka pia tuusome ule mstari wa 7. Biblia inasema hivi: kwa maana liko taifa gani kubwa lililo na Mungu aliye karibu nao kama Bwana Mungu wetu alivyo kila tumwitapo. Ukilichungulia hilo Huo mstari unaonyesha ya kwamba sisi tuna Mungu, lakini pia katika huo mstari unaweza kuona ya kwamba pia watu wa ulimwengu wako na miungu. Wako na miungu ambayo wanaitia kulingana tu na hiyo scripture. Maana Biblia inasema ya kwamba kwa maana liko taifa gani? Maana Wakristo ni taifa, kanisa ni taifa. Na hivyo basi hata si uwezekano huo mstari unatuonyesha ya kwamba kunayo miungu mingine katika ulimwengu. Bwana wetu apewe sifa. Lakini huo mstari unalinganisha Mungu wetu na miungu yao, na unaonyesha ya kwamba Mungu wetu ana nguvu zaidi. Biblia inasema ya kwamba yuko karibu nasi kwa jambo lolote ambalo tunamuitia. Bwana wetu apewe sifa. Na hivyo ndivyo Mungu wetu alivyo. Mungu wetu ni mkuu. Sisi si kama wale watu ambao ni wa mataifa mengine. Sisi sio kama wale ambao wanaabudio miungu ya ulimwengu huu. Kuna utofauti na utofauti mkubwa kati ya miungu ya dunia na Mungu wetu ambaye ni Mungu aliye hai. Ukilisoma pale pia katika Zaburi ile ya 93, kuna mstari pia niliutaja Jumapili ambayo imepita, ambao Biblia inasema ya kwamba the Lord on high is greater than all, ya kwamba huyo Mungu wetu ni mkuu kuliko wote. Na sisi nimesema ya kwamba sisi ni watu wa Mungu. Hivyo yule Mungu ambaye sisi tunamtumikia ama yule Mungu ambaye tumekuja kwake ni mkuu kuliko wote. Bwana wetu apewe sifa. Na hivyo yatupasa tuamini huyo Mungu wetu ambaye ni mkuu kwa jinsi hiyo. Hebu tuone Kumbukumbu la Torati kifungu cha kwanza, nafikiri mstari wa 6, tunapochimba zaidi katika neno la Bwana. Bwana Mungu wetu alituambia huko. Sikuwa nakusudia huu mstari, kwa nakusudia ule mstari unasema ya kwamba we are a peculiar people, a royal priesthood. Huo ndio ule mstari, God's people. Huo ndio ule mstari ambao nilikuwa nakusudia. Na tunapo yule ambaye ni mwanabibilia pale anapoendelea na kuangalia mstari amekwisha upata. Mbali nyinyi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Nafikiri huo ndio mstari nilikuwa nakusudia, lakini pia uko katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Lakini kwanza wacha tuangazie hili. Biblia inasema mbali nyinyi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ambayo ni nuru ya ajabu. Na kama sisi ni watu wa Mungu, hii ndiyo jinsi yetu wapendwa. Sisi ni uzao ambao ni mteule. Hiyo ndiyo jinsi ya Mkristo, ama hiyo ndiyo jinsi ya yule mtu ambaye anajiita mwanakanisa, ama yule mtu ambaye amesema ameokoka. Hiyo ndiyo jinsi yake, ya kwamba wewe ni mteule na wewe ni ukuhani wa kifalme, si ukuhani tu wa kiulimwengu, lakini ukuhani wa kiufalme. Na Biblia inatuita ya kwamba sisi ni taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu. Yaani sisi si kama ulimwengu. Tunaweza kuwa tunafanya kazi na tunatenda kazi katika ulimwengu, lakini sisi ni watu tofauti sana.
Biblia inasema ya kwamba sisi ni taifa takatifu. Wewe na mimi ni taifa takatifu. Sisi ni wateule, sisi ni milki ya Mungu mwenyewe. Bwana apewe sifa. Na Biblia inasema ya kwamba ametuita tupate kuzitangaza fadhili zake. Na unajua kama utaweza kuzitangaza fadhili zake inamaanisha ya kwamba umekwisha kuziona kwanza, ndio upate kuzitangaza. Si rahisi kutangaza kitu ambacho hujakiona. Si rahisi kutangaza kitu ambacho hakijatendeka katika maisha yako. Biblia inasema ya kwamba tumeitwa tupate kutangaza fadhili za Bwana. Yeye aliyetuita kutoka gizani na ambaye ametuleta katika nuru ya ajabu. Bwana wetu apewe sifa. Na hivyo basi itakuwa ni vizuri kusema ya kwamba sisi hatupo tena gizani, maana tumekwisha tolewa pale. Sana kwa mstari tunapoendelea. Kwa maana wewe utaifa takatifu kwa Bwana Mungu wako. Bwana Mungu wako amekuchagua kuwa watu wake hasa zaidi ya mataifa yote walioko juu ya uso wa nchi. Na hiyo ndiyo nafasi yetu. Kwa maana wewe, yani Biblia inasema ya kwamba kwa maana sisi ni taifa takatifu la Bwana. Yani sisi sio watu ambao tumekuja kwa ulimwengu labda kufanya biashara ama kuajiriwa katika makazi kisha hiyo iishe na labda wakati wetu wa kuondoka hapa duniani ukwishe na tuondoke. Hapana. Biblia inasema ya kwamba sisi ni taifa takatifu na sisi ni taifa la Bwana. Mungu wetu, Bwana Mungu wako amekuchagua wewe, amekuchagua kuwa watu. Yani Mungu amekuchagua wewe na mimi. Mungu ametuchagua tuwe watu wake hasa. Yaani unajua kuna watu wengine ambao Mungu amewaumba lakini hajawachagua wakuwe watu wake hasa. Lakini kwa sisi ametuchagua tuwe watu wake hasa zaidi ya mataifa yote walioko juu ya uso wa nchi. Na hivyo basi hatufai kujilinganisha ama kujifananisha na watu ambao ni wa mataifa. Maana sisi Biblia inasema ya kwamba ametuchagua tuwe zaidi ya watu wote walioko katika mataifa, walioko katika uso wa nchi. Unajua mtu anajulikana ama watu wanajulikana kulingana na baba yao. Bwana apewe sifa. Kama Uhuru tulimfahamu kwa sababu ya baba yake. Labda hata hakuchaguliwa kwa sababu nyingine, lakini kwa sababu ya yule baba ambaye aliitanishwa na yeye, ikawa rahisi kwake kukipata kile kiti. Na hivyo Biblia inasema ya kwamba sisi ni zaidi ya watu wote ambao wako katika uso wa nchi. Hebu tutazame mstari ambao uko katika kitabu cha Isaya. Hapana. Jeremiah chapter 32 na ule mstari wa 38. Hivi ndivyo Biblia inasema, nao watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao. Next verse. Nami nitawapa moyo mmoja na njia moja, wapate kunicha siku zote, kwa mema yao na ya watoto wao baada yao. Next verse. Nami nitafanya agano la milele pamoja nao, kwamba sitageuka wala kuwaacha, ili niwatendee mema. Nami nitatia kicho changu mioyoni mwao, ili wasiniache. Hebu tutulie pale. Biblia inasema ya kwamba nami, Mungu anasema atafanya. Na kama umeokoka, huyo Mungu amekwisha fanya agano nawe. Na anasema ili agano si la muda fulani, ili agano ni la milele. Yaani hiki sio kitu ambacho ni cha siku ya leo ama mwaka wa 2021 na kisha mwaka wa 2022 hilo agano alipo tena. Bwana anasema ya kwamba ile agano ambalo amekwisha fanya nasi ni agano la milele. Na hivi ndivyo agano linavyosoma. Linasoma ya kwamba Mungu atakuwa pamoja nasi. Inasoma ya kwamba hatageuka wala kutuacha. Hivyo ndivyo agano linavyosoma. Anasema ya kwamba atatutendea mema, na anasema ya kwamba atatia kicho mioyoni mwetu ili tusimuache. Hivyo ndivyo agano la Mungu wetu linavyosoma hata siku ya leo, ya kwamba agano lake kwetu ni agano la milele, ya kwamba hatageuka, ya kwamba atakuwa pamoja nasi. Ili si ni agano mzuri sana ya kwamba Mungu ameahidi ya kwamba atakuwa pamoja nasi, ya kwamba hatatuacha, ya kwamba hatageuka kutuacha, ya kwamba atakaa nasi, na kusudi la kukaa nasi ni kututenda mema, ni kututendea mema, na ya kwamba ataweka kicho chake mioyoni mwetu, ya kwamba hata sisi hatutamwacha. Bwana apewe sifa. Turejelee pale mstari wa 38. Nao watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao. Yaani, ona, hili ni agano. This is a covenant that God is making with us, that sisi ni watu wake na yeye ni Mungu wetu. Bwana apewe sifa. Yaani Mungu anatuambia siku ya leo ya kwamba yeye, ya kwamba sisi tu watu wake na ya kwamba naye ni Mungu wetu. Na nimesema ya kwamba ukisoma Biblia, unajua ukitaka kumjua Mungu ama kujua taswira ya Mungu vile ilivyo, unalisoma neno lake. Unaangalia nyimbo zingine ambazo huwa tunaziimba na ni nyimbo ambazo ni za ibada, ni za kutoa ibada, kama vile mwimbaji aliimba akasema that you are greater than all in the world, your name is Yahweh. Hivyo ndivyo Mungu, yani ukitaka kujua Mungu ako jinsi gani. Unajua kuna watu wengi wanataja Mungu ambao ni Mungu hawamfahamu, lakini unaangalia neno la Mungu linasema yeye ako jinsi gani, na yeye anasema akiwa hivyo alivyo, akiwa mkuu kuliko wote, akiwa na uwezo wote, akisema ya kwamba katika hicho kifungu hiki cha 32 akisema ya kwamba hakuna jambo ambalo ni ngumu kwake. Anasema ya kwamba sisi ni watu wake na ya kwamba yeye ni Mungu wetu. Mstari wa 39. Oh, glory to God. Nami nitawapa moyo mmoja na njia moja, wapate kunicha siku zote kwa mema yao na ya watoto wao baada yao. Na wapendwa, ningelitaka tufahamu kulingana na huu mstari, kuna uwezekano katika hili neno ya kwamba mtu anaweza kumcha Mungu siku zake zote, ya kwamba mtu anaweza kutembea katika utakatifu siku zake zote kulingana na hilo neno. Maana Biblia inasema ya kwamba atatupa moyo mmoja na njia moja ili tupate kumcha, ili tupate kumtumikia, ili tupate kumwabudu, ili tupate kumsifu siku zote. Na ili amelifanya ili iwe ni kwa sababu ya mema yetu na watoto wetu ambao wanatufuata. Mstari wa 41. Naam, nitafurahia juu yao, niwatendee mema, nami nitawapanda katika nchi ili kweli, nitawapanda katika nchi hii kweli kweli, kwa moyo wangu wote na kwa roho yangu yote. Bwana apewe sifa. Biblia inasema ya kwamba huyo Mungu wetu, maana nimesema kichwa changu ni kwamba sisi ni watu wa Mungu. Anasema atafurahia juu yetu, atutendee mema. Na Biblia inasema atatupanda katika nchi hii kweli kweli. Yaani hatupandi hivi hivi tu. Biblia inasema ya kwamba atatupanda katika nchi hii. Kwa mfano, atatupanda katika hii nchi ya Kenya kweli kweli, kama watu wake, kama watu ambao wanaitanishwa na jina lake. Biblia inasema ya kwamba atatupanda kweli kweli na moyo wake wote.
Yaani kwa hili taifa hatuishi kwa kuogopa, maana tunajua Mungu wetu ametupanda kweli kweli, na kwa moyo wake wote ametupanda katika hii nchi na kwa roho yake yote. What a commitment. Agano la aina gani ya kwamba Mungu anasema kwa maisha yetu ya kwamba atatupanda katika hii nchi, hii nchi ambayo iko na mateso, hii nchi ambayo iko na majaribu sana. Katika hiyo hiyo nchi Mungu anasema ya kwamba atatupanda kweli kweli kwa moyo wake wote na kwa roho yake yote. Hivyo basi inatudhihirisha hakuna sababu yoyote ya kufadhaika katika ulimwengu, hakuna sababu yoyote ya kuhofu katika ulimwengu, maana sisi ni upando wa Mungu na tumepandwa kweli kweli, na ametupanda kwa moyo wake wote na kwa roho yake yote. Ndiyo sababu Biblia inasema ya kwamba mwenye haki hataondolewa. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu wetu ametupanda kweli kweli na ametupanda kwa moyo wake wote na kwa roho yake yote. Bwana apewe sifa. Hivyo basi katika ulimwengu hatutafadhaika, hatutaogopa, maana tunamjua Mungu wetu. Amesema ya kwamba atatupanda kweli kweli. Yaani si rahisi Mkristo kung'olewa, maana tumepandwa na Mungu kweli kweli. Haiwezekani Mkristo kung'olewa ama kusukumwa, maana amepandwa kweli kweli na amepandwa na moyo wa Mungu wote na roho yake yote. Haitawezekana wapendwa. Hamna jambo ambalo lina uwezo wa kumng'oa na kumuondoa mwenye haki, maana tumepandwa kweli kweli. Hakuna yeyote ambaye ana uwezo wa kuling'oa kanisa, na niseme ya kwamba hakuna yeyote ambaye ana uwezo wa kulifunga kanisa, maana Mungu wetu ametupanda katika hili taifa kweli kweli. Ametupanda kwa moyo wake wote, ametupanda kwa roho yake yote. Haiwezekani. Hata hivyo ndio maana sababu tumepandwa kweli kweli. Biblia inasema ya kwamba na akatupa funguo za ufalme. Hivyo basi haitawezekana mambo mengine kufanywa na watu wa ulimwengu, maana sisi tumepandwa kweli kweli na kwa moyo wa Mungu wote na kwa roho ya Mungu yote tumepandwa. Hatuwezi, kanisa haiwezi ikang'olewa, maana imepandwa kweli kweli. Hiyo ndio nafasi ya kanisa. Mstari unaofuata, maana Bwana asema hivi, kama nilivyoleta mabaya haya yote makuu juu ya watu hawa, vivyo hivyo nitaleta juu yao mema hayo yote niliyowaahidi. Bwana wetu apewe sifa. Ukisoma hicho kifungu kinapoanzia, kuna yale mambo ambayo yalikuwa yamefanyika, na hivyo hapa huu mstari unaendeleza kile ambacho kilikuwa kimefanyika pale nyuma katika kile kifungu. Lakini hivi ndivyo Biblia inavyosema, kama vile alivyotenda hayo mabaya wakati ambao umepita, haya yote makuu juu ya watu hawa, vivyo hivyo nitaleta juu yao mema hayo yote niliyowaahidi. Na nimekuja kusema mchana wa leo, kulingana na neno la Bwana, wakati umefika wa Mungu wetu kuyafanya na kuyaleta mambo mema aliyotuahidia wakati ambao umepita. Nimekuja kusema ya kwamba huu ndio wakati wa mema ya Mungu. Huu ndio wakati wa kuyaona mema ya Mungu katikati ya walio hai. Maana wakati ambao umepita labda kulikuwa na mateso, labda kulikuwa na changamoto, lakini kwa sasa hivi Mungu anasema ya kwamba atayaleta mambo mema, analeta mambo mema katika kanisa. Bwana apewe sifa. Najua Biblia inasema ya kwamba tulinunuliwa kwa dhamana kubwa. Hatukununuliwa na dhahabu ama fedha. Bwana apewe sifa. Yaani wapendwa, ili jambo linanitia nguvu wakati kama huu, kuelewa ya kwamba Mungu alitununua tufanyike watu wake kwa damu ya mwanao wa pekee, ambao Biblia inasema ya kwamba Biblia inasema ya kwamba ile gharama, yani gharama ya damu ya Yesu Kristo haiwezi ikalinganishwa na zile vitu ambao ulimwengu huwa unafurahia na ambao ulimwengu huwa unadhamini sana. Yaani Biblia inasema ya kwamba ile damu ya Yesu Kristo ambayo tumekwisha nunuliwa kwayo sio kama dhahabu wala fedha, sio kama pesa, sio kama mali. Biblia inatuambia ya kwamba ni damu ya dhamana mno. Bwana apewe sifa. Na mtu anaweza jaribu jambo lolote kuhusu watu wa Mungu, lakini damu linapotajwa na wakamuulize Firauni pale, miujiza ilipoanza kutendwa, alikuwa na watu, alikuwa na wise men, alikuwa na magicians ambao pia walikuwa na uwezo wa kutenda miujiza. Lakini ilipofikia sehemu ya damu, kamuulize Firauni yale yalitendeka. Alikuja kujua ya kwamba hakuna kitu chochote ambacho kingelinganishwa na damu ya mwana kondoo, na sisi tumenunuliwa na hiyo damu. Bwana apewe sifa. Na mataifa ya ulimwengu yajua ya kwamba wanaweza jaribu jambo lolote ile, lakini inapofikia damu, maana sisi watu wa Mungu tumenunuliwa kwa hiyo damu, inapofikia damu na watu kome. Bwana apewe sifa. Na wasimame, maana hawataweza. Mnajua hii damu sio kama damu ya kondoo na sio kama damu ya mbuzi, wala sio damu. Unajua anaweza kutoa kafara za damu za watu, lakini hii damu ya Yesu Kristo Biblia inatuambia ya kwamba haiwezi linganishwa na kitu chochote. Na Biblia inatuambia ya kwamba ni kwa hili damu vita vilivyotokea pale mbinguni ni kwa hili damu ambapo walishinda. Na sisi tumenunuliwa, tumefanyika watu wa Mungu kupitia njia ya damu. Bwana apewe sifa. Unajua Firauni alitaka kupambana nguvu na watu wa Mungu. Muujiza wa nyoka ukaachiliwa. Hata yeye akajaribu akasema hata hili mimi naliweza. Bwana apewe sifa. Lakini na miujiza ikaendelea, ikatajwa, ikatajwa, ikatajwa. Lakini ilipofikia damu ambalo tumenunuliwa kwalo, hivyo hiyo ndiyo njia ambao sisi tumefanyika watu wa Mungu. Ilipofikia damu akafikiria ni kama tu kawaida. Unajua nilisema asubuhi hapa ya kwamba maisha ni process tu. Adui anaweza pigana na wewe, anafikiria leo ameshinda ama anafikiria leo mko sawa, lakini wakati huwa unafika. Na wakati damu inapofika na wakati inakuwa sasa ni sehemu, wakati inakuwa mahali vita zimefika, watu wanatetewa kulingana na jinsi ambayo wamenunuliwa, basi mambo yanabadilika. Firauni akagundua ya kwamba all the firstborns were dying. Akajua sasa hapa sio kama vile, na ikabidi awaachilie wana wa Waisraeli, lakini akafikiria vingine walipokuwa wanaenda, na akaambia majeshi yake na wawafukuze. Hakuelewa ya kwamba kuanzia ule wakati mwana kondoo alipochinjwa na wakapaka damu katika juu ya zile milango ama zile vizingiti vya milango, hakujua, hakuelewa ya kwamba mambo yalikuwa yamekwisha badilika. Akaanza kuwafukuza, akaanza kukimbizana na wao. Hakujua ya kwamba wakati damu inapotajwa na wakati inakuwa ni sehemu ya damu, watu wengine wanapoendelea kupokea uhuru wao na wanapoendelea kupokea uzima wao, ile sehemu ingine ya maadui inakuanga ni kifo. Akaona wanavuka pale katika bahari ya Shamu, akajaribu, hakuelewa ya kwamba kipindi kilikuwa kimebadilika. Majeshi yake yakaingia pale na yakasomwa, wakauliwa wote na maji. Kwa sababu gani? Kwa sababu ilikuwa imefika ni sehemu ya damu. Na kanisa, nimekuja kusema mchana wa leo ya kwamba sisi ambao ni watu wa Mungu tumenunuliwa kwa damu, na mahali ambapo kuna damu hatuwezi tukashindwa. Bwana wetu apewe sifa.
Mambo yatafanyika, mambo mengi, hata kuna mambo mengi ambayo yanakuja, lakini hata hivyo ningelitaka tufahamu ya kwamba sisi ni watu wa Mungu, sisi ni uzao wa Mungu, na Mungu wetu ameahidi ya kwamba hatatuachilia, na Mungu wetu ameahidi ya kwamba hapana jambo ambalo litakuja kutusukuma. Korona inaweza kuja na isukume wengine, lakini sisi tumepandwa kweli kweli, hatuwezi tukaondolewa. Haitawezekana wapendwa. Bwana apewe sifa. Changamoto hata zitakapokuja siku za usoni, ningelitaka tufahamu ya kwamba sisi tumepandwa kweli kweli, na Mungu ametupanda kwa moyo wake wote, na Mungu ametupanda kwa roho yake yote. Haitawezekana. Magonjwa hayatatuondoa, changamoto hazitatuondoa, vita hazitatuondoa. Tumepandwa kweli kweli. Bwana apewe sifa. Na Mungu ameahidi ya kwamba yu pamoja nasi, na zaidi ya yote tumenunuliwa kwa damu ya mwana wa pekee ambaye ni mwana wa Mungu. Hivyo basi hatuwezi tukashindwa. Ulimwengu hautatushinda. Mnajua kuna wale watu ambao wamezaliwa kulingana na kanuni za ulimwengu, lakini Biblia inasema ya kwamba katika kile kitabu cha Yohana ya kwamba sisi hatukuzaliwa, sisi hatujazaliwa kwa mapenzi ya kibinadamu, hatujazaliwa kwa mapenzi ya mtu, hatujazaliwa kwa mapenzi ya mwili na damu, lakini tumezaliwa kwa mapenzi ya Mungu Baba. Bwana apewe sifa. Na hivyo basi sisi ni watu tofauti kabisa. Sisi ni watu tofauti kabisa, maana sisi hatujazaliwa kwa sababu ya mwili na damu. Ile kitu ambacho ulimwengu haufahamu ya kwamba jinsi yetu ya kuzaliwa sio sawa. Sisi ni tofauti. Wengine wamezaliwa kwa sababu ya mwili na damu kulingana na kanuni za ulimwengu, lakini kwetu sisi tumezaliwa kwa mapenzi ya Mungu Baba, tuweze kutekeleza na tuweze kufanya kazi katika ufalme wake. Bwana wetu apewe sifa.